Mambo wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye hili somo letu la kujifunza Kiingereza. Kwa jina naitwa Dorothy Mrema na nimefurahi kwamba umeamua kujifunza Kiingereza leo na mimi. Kwenye somo letu la leo tutajifunza tensi ya Kiingereza ambayo inaitwa past perfect continuous. Kwanza kabisa, hilo neno past kwa Kiingereza maana yake ni wakati uliopita. Hilo neno perfect ni kitu ambacho kimekamilika, na neno la mwisho continuous maana yake ni kitu ambacho kinaendelea. Hii tensi inakusaidia kueleza vitendo ambavyo viliendelea na kukamilika moja baada ya nyingine kwa wakati uliopita. Kitendo ambacho kiliendelea na kukamilika baada ya kitendo kingine, vyote kwa wakati uliopita. Karibuni sana. Kwanza kabisa, ukitaka kutumia hii tensi yetu ya leo ya past perfect continuous, cha kwanza lazima utumie maneno mawili muhimu sana. Haya maneno ni had na been. Had been. Had been. Had been manake kwa Kiingereza ni ulikuwa, yani ulikuwa ukifanya kitu chochote. Ulikuwa ukifanya, had been. So cha kwanza ukitaka kutumia hii tensi lazima utumie maneno had na been, na pili lazima uweke herufi I, N na G mwishoni mwa kitendo ambacho ulikuwa ukifanya. Kwa mfano, kwenda kwa Kiingereza ni go. Go. Nikitaka kusema nilikuwa nikienda kazini kabla sijaugua, nilikuwa nikienda kazini kabla sijaugua, kwa Kiingereza nitasema I had been going to work before I got sick. I had been going to work before I got sick. Hapo unaongelea vitendo viwili. Hivyo ni vitendo viwili ambavyo vyote vilitokea au vilifanyika au vilikamilika kwa wakati uliopita. Kitu kimoja baada ya kingine. Haya, sasa tuangalie mifano mingine na jinsi gani tunaweza kutumia hii tense yetu ya leo ya past perfect continuous kueleza vitendo ambavyo viliendelea na kukamilika kwa wakati uliopita au zamani. Kitendo kimoja baada ya kingine. Kuja kwa Kiingereza ni come. Come. Nikitaka kusema ulikuwa ukija nyumbani kabla ya kusafiri, ulikuwa ukija nyumbani kabla ya kusafiri, kwa Kiingereza nitasema you had been coming home before traveling. You had been coming home before traveling. Kusimama kwa Kiingereza ni stand. Stand. Nikitaka kusema alikuwa akisimama kwenye mstari ili waweze kumwona, alikuwa akisimama kwenye mstari ili waweze kumwona, na naimwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she had been standing in line so that they could see her. She had been standing in line so that they could see her. Kukaa kwa Kiingereza ni sit. Sit. Nikitaka kusema tulikuwa tumekaa mezani masaa 6 kabla ya kumaliza kuzungumza. Tulikuwa tumekaa mezani masaa 6 kabla ya kumaliza kuzungumza. Kwa Kiingereza nitasema we had been sitting at the table for 6 hours before we finished talking. We had been sitting at the table for 6 hours before we finished talking.
Kucheza kwa Kiingereza ni play. Play. Nikitaka kusema walikuwa wakicheza vizuri mpaka mchezo ulipokatishwa na mvua. Walikuwa wakicheza vizuri mpaka mchezo ulipokatishwa na mvua. Kwa Kiingereza nitasema they had been playing well until the game was interrupted by the rain. They had been playing well until the game was interrupted by the rain. Kusubiri kwa Kiingereza ni wait. Wait. Nikitaka kusema nilikuwa nikisubiri kwa zaidi ya lisali moja kabla ya mlinzi kuwasili. Nilikuwa nikisubiri kwa zaidi ya lisali moja kabla ya mlinzi kuwasili. Kwa Kiingereza nitasema I had been waiting for more than 1 hour before the guard arrived. I had been waiting for more than 1 hour before the guard arrived. Kuandaa kwa Kiingereza ni prepare. Prepare. Nikitaka kusema tulikuwa tukiandaa nyumba siku mbili kabla ya wageni kufika. Tulikuwa tukiandaa nyumba siku mbili kabla ya wageni kufika. Kwa Kiingereza nitasema we had been preparing the house for 2 days before the guests arrived. We had been preparing the house for 2 days before the guests arrived. Kufanya kazi kwa Kiingereza ni work. Work. Nikitaka kusema alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni kwa miaka 5 alipopata cheo. Alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni kwa miaka 5 alipopata cheo. Kwa Kiingereza nitasema he had been working at the company for 5 years when he got the promotion. He had been working at the company for 5 years when he got the promotion. Kutembea kwa Kiingereza ni walk. Walk. Nikitaka kusema Sarah alikuwa akitembea kilomita 3 kwa siku kabla ya kuvunjika mguu. Sarah alikuwa akitembea kilomita 3 kwa siku kabla ya kuvunjika mguu. Kwa Kiingereza nitasema Sarah had been walking 3 kilometers a day before she broke her leg. Sarah had been walking 3 kilometers a day before she broke her leg. Kusoma kwa Kiingereza ni study. Study. Nikitaka kusema John alikuwa akisoma katika maktaba kabla ya kuja darasani. John alikuwa akisoma katika maktaba kabla ya kuja darasani. Kwa Kiingereza nitasema John had been studying in the library before he came to class. John had been studying in the library before he came to class. Kununua vitu kwa Kiingereza ni shop. Shop. Nikitaka kusema tulikuwa tukinunua vitu katika duka hilo kabla ya kurudi nyumbani. Tulikuwa tukinunua vitu katika duka hilo kabla ya kurudi nyumbani. Kwa Kiingereza nitasema we had been shopping in that shop before we returned home. We had been shopping in that shop before we returned home. Kuimba kwa Kiingereza ni sing. Sing. Nikitaka kusema Mlikuwa mkifanya mazoezi ya kuimba wimbo huo tangu asubuhi. Mlikuwa mkifanya mazoezi ya kuimba wimbo huo tangu asubuhi. Kwa Kiingereza nitasema you had been practicing to sing the song since morning. You had been practicing to sing the song since morning. Haya wapenzi watazamaji, hivyo ndo jinsi ya kutumia hii tense yetu ya leo ya past perfect continuous, tensi ambayo inakusaidia kueleza vitendo viwili vilivyotokea kwa wakati uliopita au zamani, pale kitendo cha kwanza kiliendelea kabla ya kitendo cha pili. Natumaini umefurahia sana hili somo na umejifunza mengi. Kama umependa hili somo, usisahau kunipa like hapo chini kwenye comments, kuandika maoni yako pia kwenye comments na pia kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kuendelea kujenga Kiingereza chako kila siku. Mimi ni Dorothy, mpaka siku nyingine. Bye.